Speaking to CJ at 11 and CJ leaving Karen going to Gigiri, how he ended up in Naivasha, that mystery must be solved. We want justice, and seeking justice is not political. I like what Mheshimiwa Laule amesema. To know a crime, you must know the motive. There's what we call mens rea and actus rea. Who would have wanted CJ dead? Is it business? Is it politics? We want justice. CJ si mtu wa kufa tu hivyo. And I pray and I am glad I heard the DIG Masengeli akizungumza ya kuwa tutapata haki yetu. Lazima. Sifuna, have some faith. Upelelezi ufanyike vizuri. Kijana wetu ako hapo Masengeli, I know you will not let us down. I think ya mwisho ni kuomba tu tubaki watu wa moja. Let us go together with unity. Let our unity continue to be our marching anthem. Ndio tutaacha kudharauliwa. Nimefurahi vile nimesikia msisimuko as a tribute to Cyrus Jirongo. Let us first of all respect our leaders ambao wako mbele yetu. As a community tuko na Musalia Mudavadi. Ako mbele yetu. Tuko na Wetang'ula. Hao ni viongozi wetu. Tuwapatie heshima yao. Hao ni viongozi wetu. Kwa sababu heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. Please continue leading us. We are behind you. We know what you've done for us. We know the sacrifices you've made for our people. We are behind you. Mungu awabariki. May the soul of our brother Cyrus Jirongo rest in eternal peace. Asanteni sana.
Asante sana Governor Nairobi. Mepokea rambirambi kutoka kwa dada yetu Balozi Ambassador Hamati ambaye hajawezeshwa kufika hapa. Nachukua fursa hii kumkaribisha Governor wa Busia, Daktari Paul Nyongesa Otuoma.
Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Baraza, kanisa, familia mwenda zake, ndugu yetu Cyrus Jirongo, Your Excellency the fourth President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, itifaki zote zikizingatiwa. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Yes, nikisema hivyo mnajua pahali mimi niko. So kwa sababu ya muda mnikubalie tu wale watu wa Busia ambao mlikuwa mmekuja labda mjatambulika, msimame tu nitawatambua. Kuna ma MCAs hapo kidogo, naona hapo hapo Odongo, wafanyikazi wa kaunti naona pale, asanteni sana. Jirongo alikuwa na marafiki hata wewe nimekuona hapo. Oh, you are so many. Oh, watu wa Busia. Si nimesema msimame. Asanteni, siwezi wataja wote. Wengi mnajua Jirongo alikuwa na marafiki kila mahali. So kwa sababu ya muda niseme tu pole zangu kwa familia ya Jirongo. Wengi vile mmeambiwa Jirongo alikuwa rafiki wetu wote. Mimi pia Jirongo niliweza kumjua wakati tulitoka university, na wakati hiyo nafikiria ndio hii mambo ya multiparty ilikuwa inafanyika. Hiyo around hiyo 91, 92, mambo ya YK nini. Na mimi wakati nilitoka university nikabahatika kidogo, nilikuwa na mzee rafiki yangu alikuwa na run biashara pale Nairobi hapo Tom Mboya, ilikuwa inaitwa Munyiri Fish and Chips. Sasa yeye akanipa hapo kwa sababu aliona mimi ni kijana niwe na manager hapo. So hii watu wengi hii Nocturnal, unajua siku hizo biashara za usiku Nairobi zilikuwa chache. Watu wa kimangamanga mwishowe wanakuja kula hapo chips. Na mimi nilikuanga hapo. Ndio nilijua watu wengi, na noti pia ya 500 ilikuwa imetoka. So kutafuta change na kufanya nini, ndio niliweza kumjua. Baadaye pia nikaingia siasa, Na huyu Jirongo pia vile unasikia alikuwa mkarimu, he was reaching out to everybody.